Na yeye atatamani kuwa sehemu ya mafanikio yako. Sasa hivi vitu unavyoongea kikawaida, lakini kama ushawahi kuexperience baadhi ya vitu katika mahusiano utaelewa kwamba kukuzana ni kitu cha namna gani. Kwamba unajua mke wangu nini hicho unachokisomea, hicho unachokifanya, kwa nini usikisomee? Hicho unachokifanya, yani anakutengenezea mazingira ya ukuaji kwenye unachokifanya na anakusupport kwenye unachokifanya. Ndio ile mke wako anafanya biashara na wewe unaposti biashara za mwenzako, mume wako anafanya biashara na wewe unaposti biashara za mwenzako, lakini pia unajisikia kutoka kwake. Sometimes karudi kazini amechoka na wewe unahitaji penzi, si ndio? Lakini hau unaweza ukamuelewa kwamba mwenzangu naye siku hizi anahangaika, akirudi nyumbani amechoka. Kuna baadhi ya vitu utakuwa ucomplain, umerudi nyumbani nyumba mbona chafu? No, una notice kwamba mke wangu naye pia anajishughulisha, ama mume wangu ana majukumu mengi, anamhudumia mama, baba, huwezi kucomplain mbona hujanipa hela matumizi. Kwa hiyo kuna ile namna unapenda ukuaji wa mwenzako, unapenda mafanikio ya mwenzako, katika ile namna ambayo na wewe una support na wewe unashiriki kwa namna moja ama nyingine, kujinyima ama kuongeza hayo mafanikio ya mwingine na sio kukandamiza. Sasa hapa maana yake na wewe utakuwa mshauri. Nishai kusemaga siku moja, mimi nafanya haya mambo ya kutoa elimu. Natamani pia nikipata mwanamke ama mwanamke ninayekuwa naye hawe ni mtu ambaye ananimotivate, ananipa nguvu katika hiki ninachokifanya, ananishauri, unajua nini mpenzi wangu, kwa nini sasa hivi tusifanye hiki na hiki ama usifanye hiki na hiki ili upate kuwafikia watu wengi zaidi. Unajua, kwa hiyo ukipata mtu ambaye anatamani kukuona ukikua, anatamani kukuona ukifanikiwa, hiyo ni alama mojawapo ya mtu huyo anakufaa. Alama ya nne ni ugomvi wenye hisia za amani ama wenye kutafuta ufumbuzi. Kuna ugomvi wenye kuvunja mahusiano ama kuvunja amani, na kuna ule ugomvi ama mikwaruzano yenye kutengeneza amani ama kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo mnaweza mkakwazana baadhi ya maeneo, lakini always ni mnatafutaga ufumbuzi tu. So ile mmekwaruzana kwenye makubaliano fulani, basi mmenuniana, ndio mnataka kuachana hapo hapo, kila mtu anataka kutoa madhaifu ya mwenzake. Yani kuna jambo tu dogo bwana, mmekwaruzana, basi mnaanza kutoleana madhaifu ambayo mambo mengine hata yalikuwa yahusiane na hayo mambo, mnaanza kuyaleta hapo karibu. Lakini mikwaruzano yenye kuleta suluhu, yenye kuleta ufumbuzi wa changamoto na kuleta majibu, hiyo ni dalili mojawapo huyo mtu anakufaa na ni mtu sahihi katika maisha yako. Nadhani unanielewa hapa.